Namkaribisha Sheikh wetu Al-Ummani, Sheikh Muhammad Kadjal Al-Ummani, inshallah aje atufahamishe insha Allah maisha ya Muislamu ndani ya Ramadhani inshallah. Karibu Sheikh.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala al-ali wal ashabi wa ba'd. Watukufu waheshimiwa Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukirimu mwezi huyu mtukufu. Sala na salamu zimwendee kiongozi wetu wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na swahaba zake na Waislamu wote ambao wataufuata mwendo wa Bwana Mtume hadi siku ya malipo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote mwisho uliokuwa mwema, Allahumma amin. Tukiwa leo ni tarehe 2 mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1446 sawa na tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025. Hii ni neema kubwa sana tuliyoipata ndugu zangu Waislamu. Kudiriki Ramadhani hata siku moja, wallahi ni neema ambayo haina kifani. Jana tulikuwa na shehe wangu Sheikh Sudi Kuvende kule, kuna ndugu yetu anaitwa Bwana Hamisi alikufa juzi, tukamzika jana. Maana alikufa kabla ya Ramadhani masaa 4. Allah anasema we kuingiza mgumu Ramadhani haitowezekana. Tumemzika jana baada ya swala ya dhuhuri siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo yamekwenda. Na mimi na wewe ambao tumejaliwa kudiriki Ramadhani tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ni neema kubwa sana. Paka Ibnul Qayyim al-Jawzi anasema tallahi law qila li ahli al-qubur, na muapa Allah subhanahu wa ta'ala, laiti Allah angetujalia sisi wana almuslimu akhul muslim na wanaume wote na mashekhe wote, Allah atupe uwezo, nendeni Manda mkaongee na wafu washaga kufa, watakujibuni na mtasikia. Sasa huyu Ibnul Qayyim anavuta hii picha, anasema laiti wangeliulizwa watu wa makaburini ambao walishaga kufa, tuwaambie hivi, tamannau, enyi watu wa makaburini, ebu semeni kitu kimoja ambacho tayari mwamshaga kufa, mlishaona realite ya mambo, adhabu na thawabu, mlishaona malaika, yani mlishaona vitu vyote. Ebu tamanini kitu kimoja ambacho mnamuomba Allah laiti angewarudisha duniani mtakifanya kwa bidii. Anasema huyu Ibnul Qayyim ya kwamba wallahi namuapa Allah wa billahi wa tallahi latamannau yawman fi shahri Ramadan. Wale watu wa makaburini hawangetamani waje kuswali wala waende hija wala wafanye kadha wa kadha. Anasema wallahi wangelitamani Mungu awape in journée ya Ramadhani na basi. Allahu akbar. Yani wangemwomba Allah, ya Rabbi, tumeshaona faida ya Ramadhani kaburini, tunakuomba utufufue, utuingize ndani ya Ramadhani, utupe tarehe moja ama yani siku moja ya Ramadhani itakuwa imetutosha na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watu wanatamani siku moja. We Allah amekujalia leo ni siku ya pili, na kuna wale ambao wataenda mpaka mwisho wa Ramadhani. Madha satamalu fi hadha shahri alfadil, utafanya nini ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mada yangu inasema Muislamu ataipokea vipi ama maisha ya Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu ndugu zangu, Ramadhani ni mwezi wa matendo. Ramadhani ni mwezi wa kuchuma sawa na uwezo ambao Allah tabaraka wa taala atakuwezesha. Jambo la kwanza ambalo Muislamu inabidi ajihitamu nalo ndani ya Ramadhani, elewa ya kwamba kufanya matendo mema sio nguvu wala sio uwezo wala sio, hapana. Kuna watu ni wa miliarder duniani lakini hawajaendaga Maka kufanya hija wala umra. Kuna watu ambao wana maguvu lakini kusema asimame alfajiri atoe shuka yake juu ya kichwa chake ambaye shuka haina hata robo ya kilo, hana huyo uwezo. Kwa hiyo kufanya mambo ya kheri ni taufiki kutoka kwa Allah. Lazima ndani ya Ramadhani tufanye kitu kinaitwa adduau, kumuomba Allah taufiki ya kufanya matendo mema. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na swahaba wake anaitwa Muadh ibn Jabal. Huyu Muadh ibn Jabal Uislam ni swahaba ambaye ana historia kubwa katika Uislamu. Siku moja Mtume alimshika bega akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. E Muadh, Mtume anaapa, na Mtume hana haja ya kuapa kwa sababu Mtume ni as-sadiqul masduq. Mtume ni mkweli na yale yote anayoyasema lazima tuyakubali. Kwa hiyo anaambia, e Muadh, namuapa Allah mi Mtume, wallahi nakupendaga sana Muadh. Pale pale anatambia Fabadaa ainahu tadhrifan, yakaanza macho ya Muadhi kutoa machozi. Yaani Muislamu ama binadamu ameumbiwa na sifa mbili, anapopata furaha ya kuzidi analia, na anapopata matatizo ya kuzidi analia. Hasa akina mama ndo kabisa hautajua amelizwa na furaha wala amelizwa na machungu. Kwa hiyo Mtume anambia, Muadh, wallahi nakupendaga sana. Hapa namprepare kisaikolojia. Unapotaka kumwambia kitu mtu akusikie, lazima umfanyie mambo ya kumuonesha kama karibu yake na kadhalika. Baada ya kumwambia nakupendaga, akamwambia hivi, la tada'anna dubura kulli salatin an taqul, usiachagi hata siku moja baada ya swala yako ya alfajiri, ya dhuhuri, ya laasiri, ya maghribi na laishai, swala tano, usiachagi hata siku moja kusema Allahumma a'inni ala dhikrika. Hii dua tunaisoma kila swala, hebu isomeni. Allahumma a'inni ala dhikrika wa husni ibadatik. E Mwenyezi Mungu, a'inni, na kuomba unisaidie, a'inni, na kuomba uniwezeshe, a'inni, nahitaji unipe msaada wako, msaada wa mambo ya matatu, ala dhikrika, niweze kukutaja. Leo ni siku ya pili ya Ramadhani. Kuna mtu kuanzia jana Ramadhani imeingia mpaka leo, wallahi hajachukua 10 minutes kwamba hii dakika 15 ikae, kazi yangu ni kusema subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Waislam, kama kuna ibada nyepesi katika Uislamu ni dhikri, na kama kuna ibada ambayo ina malipo makubwa sana ni mtu kukaa na mtaja Mola wake subhanahu wa ta'ala. Lakini muda uko wapi? Siku moja Hassan ibn Ali, mjukuu wa Mtume, Mtume alikuwa na binti yake anaitwa Fatima, na akaolewa na mdogo wake wa Mtume anaitwa Ali, wakazaa watoto. Miongoni mwa watoto wao walikuwa na mapacha Hussein na Hassan. Huyu Hassan siku moja amemuota Nabii Isa alayhi salam, mjukuu wa Mtume, anamuota Yesu mtoto wa Maria, Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa akamwambia, yabna binti Rasulillah, ewe mtoto wa binti yake Mtume. Huyu Hassan mama yake ni Fatima binti Rasulillah. Nabii Isa mtume wa Mungu anamwambia mjukuu wa Mtume, ewe mtoto wa binti yake ya Mtume, idha kunta turidu najata minan nar, kama kweli unataka uwage mbali na moto wa jahannam siku ya Kiyama, yani moto uwe kule na we uko huku, yani we na moto msionanai, fa akthir min qaul, zidisha sana kusema la ilaha illa Allahu almalikul haqul mubin. Ili neno ukilisema mara kwa mara, we na moto hamtoonanaga milele. Nani asiyetaka ubora kama huyu? Unapokuwa unapika futari yako Muislamu, kuna wanawake wanakasumba na mashehe wengine wengine huwa tunaingia manyumba mengi tuone maherere tupate vya kusema mawaidha. Ingia baada ya dhuhuri au alasiri wako wanapika maftari, mtu ametia simu yake tena anaitilia kuchaji, maana ili sikatiki, alafu anatia YouTube, anatia miziki. Huu mziki kitoka ungine, niko napika futari, salamu alaykum wa barakatuh, niko napika futari huku, njoo jikoni. Na anakwambia kwamba huu mziki ndio unanifanya nisisikie uchovu wa kupika pika maftari. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Weka Qur'ani Muislam, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi Qur'ani imeteremka ndani yake. Kwa nini usiprofite ule muda wa kupika ndani yake uwe ni muda wa dhikri? Unachukua tomate yako, la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin, vitunguu vyako, la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin, uko unakaanga mchuzi wako, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allahu akbar. Yani unapika na unafanya dhikri, ni ubora wa hali ya juu. Tuache kupoteza muda Waislamu. Wengine wanakwenda wanaenda kutizama machi. Machi hivi wanatuwekea wazungu walivyokuwa watu wa ajabu, wanaweka machi mchana wa Ramadhani, machi ya Real Madrid sijui na nani, machi ya Barcelona nani, machi kubwa wanaiweka mchana wa Ramadhani kwa ajili ya kupotezea watu muda. 90 minutes ni saa nzima na nusu. Wewe ungesoma Qur'ani ya kiasi gani? Na Mtume anasema ma min sa'atin tamurru ala ibni adama walam yadhkuri llaha fiha illa nadima alaiha yauma alqiyama. Hakuna saa moja inerdita ambayo itampitiaga binadamu duniani mwa hiyo saa nzima hakumtajaga Allah hata mara moja, isipokuwa hiyo saa siku ya kiyama utaijutiaga. Sasa wewe niambie masaa ambayo utajutiaga ni ya kiasi gani?
Kama saa moja ambayo ndani yake haukusema subhanallah wala alhamdulillah wala Allahu akbar wala la haula, yani dhikri yoyote inerdita ikakupitia bila dhikri, illa nadimti alaiha yauma alqiyama, utaijutiaga siku ya kiyama. Hii tu jambo tuliweke, mimi na wewe tutajuta siku ya kiyama kwa masaa mangapi? Mamiliari ya masaa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa kumtukuza Allah, tujitahidi sana tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kisa huwa nakipenda ukitoa kuonesha watu wanavyojipanga kwa ajili ya kumtukuza Allah tabaraka wa ta'ala. Miaka kama 10 ya nyuma nilikuwa naishi Kajaga. Alafu nilikuwa nasomesha Kundi Nuru, watu wa Kundi Nuru wa Bwiza magharibi mpaka Laishai. Nawasomesha pale, nasalia Laishai Bwiza, alafu ndo na rentre Kajaga. Sina gari, inabidi nichukue bisi nende Mvile nikachukue nani. Paka pako jamaa yangu ambaye namfahamu anaishi Kajaga. Tizameni Waislamu, hivi ni visa tunaleta ili na wewe vikupe moyo wa kujipanga. Tayari kaambia kaka usiishi Kajaga, basi utafuna rentre eti Kaambia basi nipe lift, akasema hamna shida. Basi akawa amewasha gari, mimi nilikuwa naongea na Waislamu, napanda gari yake, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaniambia salamu wa barakatuh. Vipi hali kaka? Kimya. Huyu mtu vipi? Bana wazima nyumbani, kimya. Tuko tunakwenda sasa. Mawazo ya kibinadamu, huyu jamaa kanipa lifti yake kwa kunisimanga, bora nijibu, bora ni kibri. Unajua mawazo ya kibinadamu na shaitani akuchangie. Huyu wewe ndio umembembeleza, alikuwa hataki kukupa lift. Tunaenda mpaka pale kwa Serge, kaka mimi nabaki hapa, ananionyesha tu ishara. Nikafungua gari nikatoka, lakini roho ikaenda inaniuma. Sasa ya Rabbi nijalie gari ya Rabbil alamin. Ama nyanyaso ni mtihani. Namuomba Allah atujalie sote magari. Lakini itakuwa mtihani, hiyo parking itatoka wapi kama hivi? Sote tungekuwa na magari tungeyapaki wapi? Kumbe inabidi wamoja wawe na magari, wengine tusio na magari, ili tuwe kuombana lift inshallah. Na hao watu wa makwasteri wapate wateja. Tuseme inshallah. Lakini katika wale watu ambao watakuwa na magari, mimi na wewe tuwemo, tuseme inshallah. Sasa nikaa nimetoka. Kasema jamaa bana, fi dunia Mr. Muombaga tena lift. Binadamu kawaida. Sasa jana, manake siku ya kufata, akaja adhuri msikitini kwangu. Akanikosa, akaacha ujumbe. Bana, imamu akija mwambie kuna mtu alikuja kumuona, nina shida naye sana, umwambie ni yule ambaye amerentre naye jana usiku Bwiza. Yani kama vile kumuelewa. Nikafika imamu mwenzangu akanambia, nikamwambia achana naye bana, mtu wa hovyo sana na nini. Kumbe kusema haraka haraka ni makosa. Sasa la asiri akaja tukaonana, akasema Sheikh, mi niko sure 100% kwamba wewe mnafsi yako umesikia vibaya kwa vitu ambavyo nimekufanyia jana. Nikamwambia wallahi sana, na lift yako siitaki tena. Akasema hapana bwana Mashia, mna subira. Nikamwambia asisema kuna nini? Akasema mimi nilishaga jiwekea programu yangu, mimi natumika Mvina maizaga kazi magharibi, nishaweka programu yangu, lazima nisalie la Isha Bwiza barabara tatu. Nikimaliza pale programu yangu ya pili ni kuwasha gari na rentre nyumbani Kajaga. Sasa hata paje nani akiniambia vipi hali siwezi. Mimi nikiwasha gari mpaka naingia kwa porta yangu naenda nataja subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hiyo ni programu yangu leo miaka 3. Kwa hiyo kama mtu akunielewa atajua ni dharau, atajua ni kibri, atajua nimemnyanyasa. Hiyo ndo programu yangu, na nasikitika kuona kwamba nimeikwambia, na nimeikwambia kwa sababu wewe ni shehe, lakini hiyo ni siri yangu ili niweze kupata faida ya dhikri. Subhanallah, akanikumbusha kauli ya Mtume Muhammad. Mtume anasema aje? Kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisan, ni mepesi kwenye ulimi, thaqilatani fil mizan, ni mazito kwenye munzani wa siku ya kiyama. Siku ya kiyama kuna mizani Waislamu. Hapa wanaweka mema yako na hapa wanaweka mabaya yako, wanapima munzani. Ukiwa mzito wa mema, wewe unaenda peponi. Sasa katika mambo ambayo yatafanyaga munzani wa mema uwe mzito sana, Mtume akasema ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hebu niambie, kutoka Bwiza mpaka Kajaga, haya maneno utakuwa umeyasema mara ngapi? Yaani mtu anajipangia program. Wewe umepanga programu gani Muislamu? Yaani wewe unaamka tu ni Ramadhani, kartie senge kuna hivi tunaenda, na leo ni kulala, unalala, hauna programu, utaenda vibaya.
Kwa hivyo tumuombe Allah tuwezeshe ala dhikrika, kumtaja, wa shukrika, na kumshukuru, wa husni ibadatika, na kuweza kutekeleza ibada kama ipasavyo. Hii ni dua kumuomba Allah atuwezeshe. Unaweza kuwa na vitu vyote vya kutendea kazi, afya unayo, uwezo unao, gari na mafuta ya kwenda sehemu, lakini ukasikia uvivu ukashindwa. Kwa hiyo wama taufiki illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Taufiki zote zinatoka kwa Allah, yeye ndo tunamtegemea na kumnyenyekea. Jambo la pili sasa, atakhtitu, kuweza kupanga programu yako. Madha saamalu fi Ramadhan, nitafanya nini ndani ya Ramadhan? Madha saaqumu bihi, nitajitamu na mambo gani? Madha, yani kitu gani nitafanya Ramadhani? Haya ndo mambo ambayo inabidi uyapange ndugu yangu Muislamu. Misri kule palikuwaga mzee wetu mmoja, Mwenyezi Mungu amlipe, alikuwa anatusomesha hivi ya msikitini, wallahi wa billahi, alikuwa anaitwa Dr. Ala. Siku moja tumeenda kwake mwezi wa Ramadhani, nikakuta pale kubaraza yake ana lukartasi lukubwa, kisha kaandika barnamiju shari Ramadhani liyaumi, programe ya mwezi wa Ramadhani jour a jour, kila siku. Kisha anaandika alfajr, anaandika salatu alfajri fi jamaa, 2 qira'atul Qur'ani aljuz'ul kamil, 3 adhkaru nabawiya, 4 anaandika hivyo. Kisha anaandika namba 2, sawa, salatu dhuhuri anaandika namba 3, salatu lasri anaandika mpaka la ishai. Sasa tulivyotoka nikamwambia na vipi, akasema naam, unaona hii programu hii labda nife, lakini haya mambo haya ndo natumikia kwayo kila siku ya Ramadhani. Ye mfano anasema baada ya alfajiri nitamtukuza Allah 30 minutes, alafu nisome Qur'ani juzu moja, alafu niombe dua niwe nimemaliza. Adhuhuri tafanya hivi, laasiri nitafanya hivi, mpaka laisha. Baada ya laisha nitafanya hivi, nitafanya mpaka nikaonaga ameandika kila swala katika yale matendo, anasema kwamba as-sadaqatu 20 gine, sadaka gine 20, franga za Egypte ni gine 20, yani alfajiri gine 20, adhuhuri 20. Nikasema wallahi kuna watu wanaijua fadhila na neema ya Qur'an. Akanambia haya, sasa maliza na tarawe, naenda sasa nyumbani na kwenda kulala. Unaona niko na kaia kujipa pointi. Alfajiri nimesema nitafanya 1 2 3 4 5, nimejaliwa mawili matatu nimeshindwa, sirdisi anajipa 4. Adhuhuri nimefanya hivi, adhuhuri programu hizi 4 zote nimeziweza, lakini siwezi zipa maxi, labda nimefanya bila ubora. Anajipa 9 sur 10, anaenda sur 50 mcha ile usiku anataka kulala, anajikuta iko na 30 sur 50, yeye anaona ameshindwa. Hii nasema inanisaidia kesho asubuhi niamke na himma tuna alia, naamka sasa nimejipanga vyema kwa ajili ya kufanya yale mambo kwa uzuri zaidi. Atakhtitu, kupanga planification, taanzia wapi, taenda wapi, nitarudi wapi. Lakini wewe unaamka tu hivi, wewe umeamka leo mpaka watu walikuja hapa walikuwa na hii programu, lakini vizuri na ni kheri, lakini kama ukupanga plan ni problem. Ndio maana mwanachuoni akasema mfano wa Ramadhani kamathali rajulaini dhahaba ila suq, ni mfano wa watu wawili wameenda sokoni. Mtu mmoja, wote wameenda kuemea, lakini mmoja ameenda na karatasi, anasema naenda sokoni, naenda kununua mfuko wa mchele, naenda kununua kilo 50 ya maharage, naenda kununua kilo 5 ya sukari, yani vitu vyote amevipanga. Anatuambia huyu mwanachuoni, huyu jamaa akienda sokoni 30 minutes atakuwa amekusanya yale mambo yote na amemaliza zake. Lakini mtu uko na hela, niko na 2 milioni hapa mfukoni, acha niende kwa sioni kuemea. Hauna programu hata moja. Unaweza ukafanya masaa 8 na ukanunua enkar robo ya ule ambaye ameenda na programu na amefanya dakika 30. Ongo kweli jamani? Sababu unaweza kuwa sokoni hauna mwelekeo. Unasikia kule, bana jamani, huyu jamaa na spaghetti nzuri na hivi na vile. Ulikuwa sehemu ya maharage, acha kwanza nikatizame. Hauna mwelekeo. Ndio mwa hii Ramadhani, kama una programe utachoka sana, utatumia nguvu nyingi sana na faida itakuwa ndogo sana. Muislamu, weka programe insha Allah. Mwa hii Ramadhani nataka sala 5 nyuma ya imam nijitahidi. Hii Ramadhani nataka kila swala niwe naishindikiza kwa uchache na 1000 francs ya swadaka.
Yani 5000 par jour, alfajiri 1000, adhuhuri 1000. Nataka kila swala baada ya swala niwe nasoma page moja ya Qur'an. Nataka kila baada ya swala niwe nasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah mara 100. Nataka kila baada ya swala niwe hivi. Hiyo ni programu ya jour. Alafu par semaine nataka kila siku ya Jumamosi niwe naenda kuwaona wagonjwa. Nataka kila siku ya Jumapili niwe naenda kuvituo vya mayatima. Nataka siku fulani, yani programu ya wiki. Ukienda hivyo Muislamu utaenda vizuri na mambo yatakuwa barabara biidhnillahi tabaraka wa taala. Vile vile Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni mwezi wa watu kujitamu sana na kila jambo la kheri ambalo wewe unaona kwamba unaliweza. Kama mnaona wa Rouge Bordeaux wanafunzi wangu, kwa kweli wanafunzi ambao nawapenda sana. Mungu awajalie kila la kheri. Japokuwa tunawapendeni nyote, lakini hao ni wanafunzi ambao walikuwa wana program. Tulikuwa na masomo kila dimashe kule Asiatike, nikaambia hivi leo asiwasomeshi sana na waingagara, na wao wakasema tuko pamoja na sisi tunataka tusome tu kidogo tuje. Ndio mnaona wamekuja watu tofauti kutoka njia tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala aibariki istikama na wanaistikama insha Allah. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo inabidi mtu ajitame naye, yani wewe jiweke katika roho, jambo lolote ambalo nitaona ni la kheri kama naliweza lidaki. Yani kama tu unaliweza usiachi lipite, lidaki. Ukisikia sadaka unachote mfukoni, toa. Ukisikia kunaenda kuona wagonjwa una muda, nenda. Ukiona Qur'an watu wanasoma na wewe kaa ndani yao usome. Yani ukifanya hivi utakuwa umeenda vizuri ndani ya Ramadhani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la khair. Tungali ndani ya mwanzo wa Ramadhani, wasema hatujachelewa bado. Jitahidini mfanye mambo mengi ya kheri ili Ramadhani itakapoenda kwa Allah itupelekee ripoti. Wakati wa mwisho wa Ramadhani Allah anauliza, enyi malaika zangu, hebu nipeni ripoti ya Burundi waliofanya vyema ndani ya Ramadhani. Wanakaa pale malaika, bwana, tulitembeaga Bujumbura, Kitega, mikoa yote, lakini kwa Bujumbura watu ambao wameitendea haki Ramadhani vyema ni watu 243 mfano. Nani? Wanaanza kutaja fulani, fulani, fulani. Jitamwe miongoni mwa listi kama hiyo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Al Muslim akhul muslim, dini njema.